Mzozo mkubwa uliokuwa ukimhusu Haji Sunday Manara, Ali Kamwe, Engineer Hersi, kocha Gamondi pamoja na uongozi na kamati ya klabu ya Young Africans sasa umeelekea tamati. E bana, hii ni Bongo Matukio. Kama ni mara yako ya kwanza, tunakukumbusha usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari za kimichezo moto moto kila siku kutokea hapa nyumbani, na sisi tunakusogezea vile kama ambavyo inapaswa kukusogezea wewe mdau wa soka upate kuburudika, kuelimika, lakini pia kujifunza na kuona namna gani ambavyo soka la nyumbani linazidi kupiga hatua kwa namna tofauti tofauti na nyanja ambazo zimekuwa zikipangiliwa katika weredi na umoja wenye kueleweka. Sasa klabu ya Simba Sports Club ilikuwa ikiweza kuwekwa katika shutuma ya kumvuta Manara na kumrejesha huko klabuni kama assistance au kama msaidizi wa Ali Kamwe kwa kipindi hiki ambacho kulikuwa kuna mizozano, lakini Manara mwenyewe binafsi pia alionekana kutoeleweka, yani mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, haeleweki wapi pa kwenda wapi pa kuelekea. Na kutokana na habari ambazo tuliweza kuzipata ni kwamba Haji Sunday Manara alipewa wadhifa wa kuwa kama mwanahamasa kwa upande wa mikoa, yani Manara alitakiwa afanye kazi ya kwenda kutembelea mikoani na kutoa hamasa kwa wachezaji, lakini pia na baadhi ya watu ambao walikuwa wakiipenda Young Africans, yani mashabiki kwa ujumla, ili kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inazidi kukua na kupata wigo mkubwa sana wa kuzidi kupendwa, lakini pia na kujipatia nyazifa na nafasi za kipekee. Sasa nafasi hiyo ilionekana kama haikumpendeza bwana Haji Sunday Manara, na ndiyo maana yeye binafsi mwenyewe alionekana kama bado mguu mmoja ndani mguu mmoja uko nje, lakini Manara ameweza kuomba radhi Young Africans na kurejea mazima.